Mshale umeachiliwa kwa dada yako. Akimwa huyu Mungu aliyeniambia anafanya kazi Mediterranean Hotel. Kwani leo wewe umeonana na mimi?
Hapana, sijakwambia.
Umeniambia? Umewahi kuongea na mimi?
Hapana.
Ni nani ananiambia?
Roho Mtakatifu.
Piga makofi Yesu. Huyu Mungu aliyenipandisha mpaka Tanga akaniambia anafanya kazi Mediterranean Hotel, anaenda kukusaidia, anaenda mpaka Singida, anamsaidia dada yako kwa jina la Mfalme Yesu. Unawekwa huru, pokea. Ameniokoa. Wewe ni mwana maombi.
Ndio.
Karibuni tuketi. Wewe ni mwana maombi.
Ndio.
Wewe ni mwana maombi.
Ndio.
Mimi naona unaomba sana.
Ndio.
Unataka Mungu akufanyie nini?
Napenda Mungu anifungue kila maeneo.
Yapi? Nataja.
Biashara imekuwa matatizo.
Nime cancel, haipo.
Kwa mume wangu kumekuwa matatizo.
Ah, biashara kwanza.
Yes.
Afanye nini kwenye biashara?
Anifungulie
Ili iweje?
nipate kipato.
Cha nini yani?
Yaani nifanikiwe, yaani sijawahi kufanikiwa kila ninapofanya mitaji yangu ina yaani ndio.
Mtaji unamezwa eh? Sema ndio.
Ndio.
Kila ukijaribu biashara mtaji unamezwa. Kwa sababu wewe sio mfanya biashara na huna upako wa kufanya biashara, wala hakuna mchawi aliyefunga biashara yako, wala wale waliokuambia kwenye hiyo sehemu unafanya biashara kuna uchawi ni waongo.
Ndio.
Wewe unatakiwa ufanye kitu kwa Mungu kanisani.
Ndio.
Wewe ni mwalimu,
Asante.
wewe sio mfanya biashara, na ukiendelea kujaribu unaendelea kuingia madeni yasiyokuwa na maana.
Ndio.
Usifanye biashara, katulie kwanza, uwe ile biashara, kwa sababu wewe unaomba sana.
Ndio.
Wewe unatakiwa uwe kanisani ukiwapa watu ushauri, wamama waliofiwa na watoto na wanawake wajane.
Ndio.
Umewahi kufanya? Umewahi kufanya?
Huwa mara nyingi napenda mtu akiniambia matatizo namtia moyo.
Yaani muda wote umekaa pale, mimi mwenyewe natamani nije nikae hapo na wewe nikwambie, yaani mama, 1 2 3 wewe. Kwa sababu unalo neno kwa ajili ya wale watu, ndio maana wanakufuataga. Hata majirani, hata watu wakigombana, wewe ndio unasuluhishaga.
Ndio.
Hata kwenye familia wanakutaga wewe.
Ndio.
Hata mpaka watu baki wanakushangaa, wanakuita mama ushauri.
Ndio.
Usifanye biashara, haitafanikiwa, sio mpango wa Mungu.
Amina.
Upako ulio nao ndio unaua ile biashara. Ndio maana wachawi wanakuja kukukasirikia wenyewe.
Ndio.
Watu wachawi wanakufuataga, wanakuambia wewe mchawi wewe,
Ndio, wakati mwingine tunaambiwa.
wakati wewe unaomba.
Ndio.
Pale unaposali tumikia Mungu.
Amina.
Amen. Usikae kanisani tena kama mgeni. Unasali wapi?
Sasa hivi nimetoka Tunduma nasali ECB Tabata pale kwa mchungaji Nuhu Swahili.
Umetoka hapo
Nimetokea Tunduru, sasa hivi nasali kwa mchungaji Magambo.
kwa nani? Unaishi Tunduru, lakini unarudi Tunduru.
Sasa hivi naishi Tabata. Hapana, sasa hivi nimerudi Dar es Salaam, nakaa Tabata.
Tumika, tumika kanisani.
Amina.
Baraka yako iko kwa wewe kuongea na wale watu na kuwatia moyo.
Amina.
Nenda mchungaji wangu.
Amina.
Mume wako na wewe anasumbua mambo ya kanisani. Bwana amesikia maombi yako, amejibu kwa moto. Usiogope. Anaenda kukufuta machozi. Anakupenda, anakuwazia mema. Hakuna kama Yesu, hajawahi kushindwa. Nimemwona akinipigania, anakupigania na wewe. Pokea. Nenda. Huyu ni mlezi wa manabii.
Wa Mungu anatunza sana watumishi wa Mungu. Naona umeelewa upako. Anatunza sana watumishi wa Mungu, anathamini sana mambo ya Mungu, anathamini kazi ya Mungu, lakini amekuwa na vita kwenye ndoa yake. Bwana ameshaenda kutenda muujiza. Amen. Wewe chini uliye ndani ya msichana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka! Leo ni mwisho wako. Jibu na ondoka kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, toka! Jibu na ondoka. Haya, kazi yako utaona sasa. Kemea wewe. Hey. Kazi yako hiyo leo. Nikasema mbona ni mchungaji wako